أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala ni siku yetu ya darsa ya kitabu Sharhu Hilyati Talib al-Ilmi lil'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin alayhi rahmatun min Allah rahmatan wasi'a. Lakini kwa kuwa kwamba tuko mbali sana na kuingia katika kile kipindi cha mapumziko ya markaz, kwa hiyo kwa mnasaba siku ya leo na siku itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa ni siku ambazo zilizokuwa ni nzuri sana katika jambo la kukumbushana na kupeana nasaha, na tukizingatia kwamba wengi wetu tupo katika jamii na wengi wetu tutachanganyika na jamii na wengi wetu tutakutana na hawa na wale. Kwa hiyo nasaha zetu tukazionelea ni bora tukazipa unwani inayosema al-asharatu ma'a an-nas wa mukhalatatuhum, kuchanganyika pamoja na watu. Al-asharatu ma'a an-nas, kuchanganyika, kusanyika pamoja na watu, wa mukhalatatuhum, na kuchanganyika nao hao watu, kwa maana kuwa pamoja na watu na kuchanganyika nao hao watu. Wakati mtu atakapokuwa yupo katika sehemu anasoma, kuna watu ambao anakuwa yuko nao, kuna tabia ambazo wako nazo. Kadhalika vile vile anapotoka katika sehemu ambayo anasoma, anapoelekea atakutana na watu ambao wana tabia vile vile ambazo walizokuwa wako nazo. Kadhalika vile vile na anapokwenda hatoepukana na jambo la kukutana na mtu, na inawezekana kwa pengine yule ambaye anakutana naye akawa ana tabia ambayo ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo vipi aamiliane naye na vipi asubiane naye? Kwa hiyo hii itakujenga na itakufanya kwamba uwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na hususwa nje huko, kwa sababu kuna watu ambao hawajajifungamanisha na masala ya kielimu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mwanafunzi anawezekana kukutana nayo, kuna mambo mengi ambayo mtu anawezekana yakamkumba. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa muhimu sana ujue namna ya kuchanganyika na watu na Kuwa nao pamoja wale watu, kadhalika vile vile na kuzisoma zile tabia za watu, kisha ujue namna kuzitibu na namna ya kuweza kuamiliana nazo. Kwa hiyo min ni'amillahi ala al-insan, miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ala al-insan, juu ya mwanadamu, an ja'alahu ijtimaiya, ni kumjalia yeye kuwa kunapatikana mkusanyiko, yahtaju ila al-akharin, mkusanyiko ambao unahitajia kupatikana watu wengine. Kwa maana mwanadamu huyo amejaliwa kwamba kupatikane mkusanyiko, jambo ambalo mwanadamu huyo anahitajia watu wengine. Wayahtaju ilaihi al-akharun, na hawa wengine wanamhitajia mwanadamu huyo. Yeye anahitajia wengine na hawa wengine wanamhitajia yeye. Ndiyo maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyaweka. Walidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi ndiyo ambao tulikuwa tumegawanya tukagawa baina yao yale maisha yao, fil hayati dunia, katika maisha ya kidunia. Sisi ndio ambao tulikuwa tumewagaia hao, tukawafanya hao wengine maisha yao yako juu, ili wale wa chini wahitajie wale wa juu, na hawa wa chini wakajaliwa maisha yao yako chini, ili wale wa juu wahitajie hawa wa chini, na huyu mwingine akajaliwa maisha yake kati na kati, huyu mwingine akapewa hichi, huyu akakoseshwa hichi, ili huyu alokoseshwa amuhitajie yule ambaye alikuwa yuko nacho, na huyu alokoseshwa kile ambacho alichokuwa nacho mwenzake akapewa kitu ambacho yule mwenzake hana. Kwa hiyo yule aliyopewa jambo fulani lakini akawa hajapewa hichi alichokuwa nacho mwenzake, ili huyu amuhitajie mwenzake. Allah ameyagawanya maisha hayo fil hayati dunya, katika maisha ya kidunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao daraja juu ya wengine. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wao hawa watu wawafanyie baadhi yao kuwafanyia wengine, ili baadhi yao wafanye kuwafanyia wengine sukhriya, kuwafanyia maskhara, dharau na kuwadharau, kuwafanyia dharau ambazo zitakazopelekea hawa waonekane kwamba wamekwenda kombo kwa zile dharau zao ambazo walikuwa wako nazo. Wa rahmatu rabbika khairun, lakini waja wafahamu kwamba rehma za Mola wako ni bora mimma yajmaun, kuliko yale ambayo viumba wanayokusanya. Kwa hiyo wewe kurehemewa na Allah na kuongozwa na Allah katika njia yake, ikawa njia hiyo kwamba kila wakati unarehemewa, wapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakupa taufiki katika jambo la kutafuta elimu, ukawa wewe umeshikamana na jambo hilo la kutafuta elimu, na ukawa kila wakati wewe kama hujasoma Qur'ani umesoma hadithi, na ikawa wewe kila wakati kwamba upo katika majlisi za khair, jambo hilo ni bora kuliko hata yale ambayo watu wanawakusanya, lakini linahitaji mazingatio ya hali ya juu. Mwingine anaweza akamuona mtu labda amepita na gari nzuri, akamuona labda mtu amepata mali nyingi sana, au amekuwa katika hadhi ambayo ilikuwa kubwa sana ya kidunia, labda amepata cheo, labda ana mali nyingi, labda ana kitu kadha, ana hichi na kile. Kwa hiyo akaona, mimi hapa natafuta elimu na yule tulisoma pamoja, akaona kwamba wacha na mimi bora nikahanti, nende nikatafute maisha kwa hali yoyote ile. Haina maana kwamba kutafuta maisha kwamba ni jambo ambalo kuwa halifai au kwamba ni jambo lenye kukatazwa, ni jambo lenye kuruhusiwa, lakini zingatia kipi ambacho kilichokuwa ni bora na kipi ambacho kilichokuwa kina ihtimamu kubwa na wewe. Maisha unatakana uyatafute, lakini vile vile jambo la kutafuta elimu linatakana lipewe kipaumbele. Walau tasawa nnas, na lau kwamba watu wengelikuwa sawa sawa, la ta'attalati masalihuhum wa manafi'uhum fala ghuniyata anil khaltati binnas, Basi ingeliharibika yale maslaha yao na ingeliharibika yale manufaa yao, na pasingelipatikana faida kupitia yale maslaha yao na manufaa yao, na wala kungelikuwa hakuna haja ya kuchanganyika na watu. Watakyifi ala alaishi ma'ahum ala ikhtilafi manazilihim wa a'marihim wa a'malihim, na kule kuwe kwa kaifia ya maisha pamoja na watu unategemea juu ya zile daraja zao watu ambazo walizokuwa wametofautiana na umri ambao waliokuwa wako nao. Mdogo anatakana mtumikie mkubwa, kadhalika na mkubwa naye kwa yale ambayo Allah alompa anatakana muonee huruma mdogo wake. Wa amalihim, na matendo yao, kwa maana matendo yao ambayo waliokuwa wanayafanya na kazi zao ambazo walizokuwa wako nazo, hizi zinapelekea huyu amuhitajie mwingine na huyu mwingine amuhitajie mwingine. Wama almar'u illa biikhwanihi, hakuwa mtu isipokuwa kwa wale ndugu zake. Wama almar'u, hakuwa mtu illa biikhwanihi, isipokuwa kwa wale ndugu zake. Kwa maana mtu ameitwa mtu ni kwa sababu ya ndugu zake ambao walikuwa wamefungamana nao, ndiyo akaitwa mtu. Kwa hiyo waman aasha maa nnas, na mtu ambaye atakayeishi pamoja na watu, waarafa kaifa yataamalu maa kulli bima yunasibuhu, na akatambua yeye namna ya kuamiliana na kila yule ambaye au na kila lile jambo ambalo wanajua kwamba hili linanasibiana na watu hawa ambao mimi ninaamiliana nao, fadhalika khairun, basi mtu huyo ni bora min almutabarrim almutashakki min ahwali nnas almunazil anhum, kuliko mtu ambaye mwenye kushtaki, kulaumu na akawa anajitenga na watu, kuliko mtu huyo, kwa maana akawa yeye anajitenga na watu. Mtu ambaye alikuwa yeye anachanganyika na watu, huyo ndiyo bora, na huyo ndiyo ambaye alikuwa anahesabika kwamba yeye anachanganyika na watu, akawa anajua kwamba hili ndilo ambalo la kufaa la kuamiliana na watu. Walidhalika qala an-nabiyu, na kwa ajili hiyo ndio amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa, muumini ambaye anachanganyika na watu, wayasbiru ala adhahum, na akawa anasubiri juu ya maudhi yao, khairun, muumini huyo ni bora, min almu'mini alladhi la yukhalitu an-nasa, kuliko muumini ambaye la yukhalitu an-nasa, hachanganyiki na watu. Muumini ambaye anachanganyika na watu, huyu ni bora kuliko muumini ambaye alikuwa hachanganyiki na watu. Wala yasbiru ala adhahum, wala ikawa muumini huyo hasubiri juu ya maudhi yao, ikawa yeye hasubiri juu ya maudhi yao, akawa anakwenda tu na mambo yake, na akawa kwamba hana subra ya kuchanganyika na ndugu zake katika wale Waislamu. Na popote pale ambapo utakapokuwa kwamba wewe upo na ndugu zako, basi fahamu ndugu zako watakuwa na baadhi ya tabia, kwa pengine tabia zile wewe utakuwa huzipendi, au labda yani zinakuchukiza, au labda zina kasoro fulani. Wewe ndio unatakana kwamba uamiliane nao wale watu, na ikiwa kuna uwezo wa kutengeneza zile tabia, kuwa na uslubu wa kutengeneza ile tabia. Na hili ni jambo ambalo popote pale ambapo utakapokuwa upo, fahamu kwamba hutoweza kulikosa. Watu ndio sisi sisi, na hizi tabia, kila mmoja ana tabia ambayo amerithi kutoka kwa wazazi wake, na kuna tabia nyingine ambazo tabia hizo mtu amezichuma Kutokana na wale watu ambao wanaamiliana nao. Sasa wewe usiwe ni mtu ambaye mwenye kuchukua tabia ambazo zilizokuwa mbaya, bali wewe kuwa ndio wa mwanzo wa kumwathiri mtu kwa zile tabia ambazo zilizokuwa nzuri, na zile mbaya zake ambazo alizokuwa yuko nazo, jaribu kuwa ni mwenye kuzitengeneza na kuwa na uhakika au kuhakikisha kwamba tabia ambazo alizokuwa yuko nazo ndugu yako na ukaziona mbaya, kuwa ni mwenye kuziondosha. Lakini wengi wa watu huwa wanachezewa na shetani, hatimaye badala ya kuzitengeneza zile tabia za ndugu yake na kuziondosha katika hali ambayo yakuwa ni mbaya na kuziweka katika hali iliyokuwa ni nzuri, yeye anazidi kuzikoleza zile tabia za ndugu yake yule ziwe mbaya. Hili ni jambo ambalo kwa la hatari sana. Hili ni jambo ambalo lilikuwa halistahiki. Muislamu akishakumuona ndugu yake kwamba ana tabia zilizokuwa mbaya na yeye akazikuza, akaziendeleza na akaziweka katika hali ya ubaya zaidi, hii ni hali ambayo ilikuwa mbaya sana na inawakumba jamii nyingi sana, au inakumba katika jamii kubwa sana. Na ndio maana unakuta zile tabia za Kiislamu zinakuwa hazina nguvu, kwa sababu watu hawajakubali kiuhakika kabisa kwamba wao waishi katika tabia za Kiislamu. Hadithi rawahu Tirmidhi wa Muslim al-Imam Tirmidhi. Waqad aqada al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na kwa hakika amefungamanisha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala baban, amefungamanisha mlango fi kitabihi al-Mubarak, katika kitabu chake ambacho kilichokuwa kimebarikiwa, Riyadhus Salihin, kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihin. Qala fihi, amesema kuhusiana na kitabu hicho, ndani ya kitabu hicho akasema, babu fadhli al-ikhtilati bin nas, mlango unazungumzia fadhila za kuchanganyika na watu, wa hudhuri jumaahum, na kuhudhuria ijumaa zao, wa jamaatihim, na kuhudhuria zile jamaa zao, yani kuhudhuria ijumaa zao na kuhudhuria jamaa zao, wa mushahadi alkhair, na vile vile kushuhudia khairi. Kwa maana mlango ambao unazungumzia kuchanganyika na watu na kuhudhuria ijumaa zao, kadhalika ile mikusanyiko yao ambayo ilikuwa ni ya khairi, kwa maana jamaa zao za msikitini, kadhalika vile vile mikusanyiko yao ya khairi, ukawa wewe unahudhuria na kushuhudia mambo ya khairi. Wa mujalisi adhikri ma'ahum, na mlango unazungumzia kukaa katika, hasa ilikuwa isome wa majalisu dhikri, wa majalisu dhikri ma'ahum, na vikao vya dhikri pamoja nao, wa iyadati maridhihim, na vile vile kukagua wale wagonjwa wao katika wale watu wanaoumwa, wa hudhuri janaizahum, na kuhudhuria vile vile mazishi yao, wa muasati muhtajihim wa irshadi jahilihim, na kumliwaza yule ambaye alikuwa anahitajia katika wao mwenye kuhitaji, na kuongoza yule mjinga wao, wa ghairu dhalika min masalihihim, na sio kwa hayo katika yale ambayo ni maslaha na wao. Liman qadara ala al-amri bil ma'rufi, kwa yule ambaye mwenye uwezo juu ya kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, na kukataza mabaya. Wa kama nafsahu anil idhai, na vile vile kuikandamiza nafsi yake na kuidhalilisha nafsi yake, anil idhai, juu ya kuleta maudhi na kufanya maudhi, wasabri ala al-adha, na kusubiri juu ya maudhi. Kwa maana yeye mtu akaikandamiza nafsi yake asiwaudhi wengine, kadhalika vile vile akasubiri juu ya maudhi. Sio kwamba kuna mtu amekukera, kuna mtu amekufanyia maudhi, kuna mtu kwamba amekufanyia haya na yale yaliyokuwa sio mazuri, na wewe ukasema subiri na mie nilipize kisasi. La, ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani, bali wewe ikandamize nafsi yako wakati unachanganyika na watu, kwamba nafsi yako hakikishe kwamba isilete maudhi, kuwaudhi watu wengine.
Na haina maana kwamba labda watu hatusema kuhusiana na wewe, watasema kuhusiana na wewe, watakuzungumza na watasema haya na yale, lakini pita katika njia ambayo ya kuikandamiza nafsi, kuhakikisha kwamba nafsi yako unaikandamiza, kuhakikisha kwamba nafsi yako unaiweka katika position ambayo ilikuwa haileti maudhi, kuwafanyia maudhi wengine, kwa sababu wewe wamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, na wajua kwamba ipo siku mimi nitakwenda kusimamishwa mbele yake Allah jalla jalaluhu, na nitalipwa kwa kila ambacho nilichokuwa nimekifanya. Kwa hiyo jiwekee msingi katika maisha yako na utie mkazo msingi huo na uimarishe msingi huo, kwamba mimi kila ambacho nitakachokitenda na kila ambacho nitakachokifanya na kila ambacho nitakachokinena na kila ambacho nitakachokisema, basi hivi vyote nitakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nitalipwa juu ya matendo haya ambayo nilikuwa nimeyafanya. Kwa hiyo wakati kwamba wewe unaamiliana na watu, wakati kwamba wewe unachanganyika na watu, kuwa mkweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mchunge Allah jalla jalaluhu. Usiwe ni mtu ambaye labda wazingatia zaidi maslaha, wazingatia zaidi maslaha ad-dunyawia, yale masalihi ya dunyawia, ukaacha akhira yako, ukaiharibu akhira yako. Na wengi wa watu wakati wanachanganyika na watu wanaisahau akhira yao, nasema kwamba huyu ni mheshimiwa fulani, huyu ana cheo fulani, huyu ni mtu fulani, kwa hiyo acha mimi huu kweli ni ufiche, na sasa nizungumze haya katika kuhakikisha kwamba kutunza hali fulani, hali ya kuwa kwamba wajua kwamba haya unayozungumza ni ya uongo, au hali ya kuwa wajua kwamba wewe haya unayofanya si ya kweli. Sasa huku itakuwa sio kuchanganyika na watu, kuchanganyika ambako kulikokuwa kwa sawa. Kuchanganyika kulikokuwa kwa sawa ni mtu kuvumilia juu ya maudhi ambayo anoyapata kwa ndugu zake, kwa sababu wakati unachanganyika na watu, ndugu zako wana tabia ambazo wewe nyingine huzipendi, na lau kwamba ingelikuwa kwamba kila ambacho utakachokiona kwamba ukipendi kwa ndugu yako, basi wengi wetu sisi wale ambao walikuwa wameoa, basi ingelikuwa wanaoa na kuachana, wanaoa na kufanya nini? Na kuachana. Na kusudia wale ambao walioingia katika ndoa, mke mume, ni watu ambao kila mmoja ametoka na tabia ambazo alikuwa iko nazo, lakini sasa wewe umekuja katika maisha ya kindoa, unakusudia kuchanganyika na mwanamke ambaye ulikuwa humjui, kadhalika na yule mwanamke anakusudia kuchanganyika na mwanamume ambaye hamjui. Kwa hiyo katika maisha yale ya ndoa, wakati wamechanganyika, kuna tabia ambazo wewe mwanamume utaziona kupitia yule mke wako, na yeye yule mke wako ataziona tabia kupitia nani? Kupitia wewe ambaye ni mume wake. Sasa cha kufanya sio kwamba kusema kwa tabia hizi red card, kwamba ukatoa talaka, la, bali kinachotakikana ni kutengenezana. Wewe mwanamme ukishakujua kwamba mke wako ana tabia kadha na zile tabia huzipendi, basi kuwa ni mwenye kuzitengeneza zile tabia. Na wewe na mwanamke naye akishakujua kwamba wewe una tabia ambazo yeye hazipendi, basi yeye anatakana kwamba bidii ya hali ya juu kuzitengeneza zile tabia. Hapo ndipo patapatikana mchanganyiko ambao uliokuwa ni mzuri, na kukaa na watu na kukaa na mke wako katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa hiyo sio kwa mke na mume tu, bali hata wewe kwa rafiki yako papatikane mchanganyiko ambao uliokuwa ni mzuri, uishi na mwenzako na tabia ambayo ilikuwa ni nzuri. Hata ukigundua ndugu yako ana tabia ambayo ilikuwa sio nzuri, na wewe unajua kwamba huyu ndugu yako Muislamu, ndugu yako tena mupo katika manhaji moja, mwite, mwambie njoo, hebu njoo tuzungumze, kuna moja mbili tatu nne, yani hii inaiona kwamba ni tabia ambayo ilikuwa sio nzuri, jirekebishe, kwa sababu itakuharibia, itakuweka katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Lakini shetani anaweza akakuchezea na kuto kumwita ndugu yako, akakuchezea, akakuzaini, akakupambia, Na akakuletea dhana hizi na zile ambazo zitakazokuwa sasa zinauchukua ule moyo kumdhania ndugu yako dhana iliyokuwa mbaya. Matokeo yake kama ni mke, basi inapelekea pahala sasa mwanamke unamwacha, au mwanamke ikiwa kama ndo yeye, inapelekea pahala kudai nini? Kudai talaka, kwa sababu hakupita zile njia ambazo zilikuwa ni nzuri. Mume yeye akimdhania mke wake dhana iliyokuwa mbaya, pengine labda akagundua baadhi ya tabia na akawa hajachukua hatua ya kurekebisha zile tabia na kuzitengeneza, atafanya nini? Atamwacha yule mke wake. Sijui umefahamu hapo? Na mwanamke naye, najua mifano hiyo ananifahamu baadhi tu, sababu wengi hamjaoa. Na mwanamke naye, yani yeye ikiwa kwamba hajarekebisha tabia ambazo alizokuwa yuko nazo mume wake, akawa amezijengea dhana, akawa amezikuza, na akawa akasema kwamba mimi sitaki bana, yani huyu ananifanyia hivi kadha wa kadha na maneno haya na yale. Sasa huyu mwanamke atadai talaka. Na wewe na rafiki yako vile vile, labda una rafiki yako, ndugu yako Muislamu, uko naye karibu, unachanganyika naye. Sasa kama hutokuwa ni mtu ambaye ulikuwa muwazi, ukawa kwamba unakutana naye yule, ukawa unamwambia kwamba kuna kitu fulani nakiona sikipendi, na wewe tabia naona kama uko nayo, hebu jirekebishe, mimi nakupenda sana kwa ajili ya Allah, jirekebishe. Mwite chonjo, kaa naye faragha, na kisha mfahamishe juu ya tabia ambazo alizokuwa uko nazo, basi atakuwa ni mwenye kujirekebisha na atakuwa ni mwenye kukaa katika position ambayo ilikuwa ni nzuri. Thumma qala, kisha akasema al-Imam an-Nawawi, i'lam, tambua, anna al-ikhtilata bin-nas, kwa hakika jambo la kuchanganyika na watu, ala wajhi alladhi, katika njia ambayo anasema jambo la kutambua, hakika jambo la kuchanganyika na watu na ukawa kwamba wewe upo ala wajhi alladhi dhakartuhu, juu ya njia ambayo nilikuwa mimi nimeitaja, huwa almukhtaru alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ambayo yenye kuchaguliwa, hiyo ndiyo njia ambayo ilikuwa yenye kuchaguliwa katika njia ambayo niliyoitaja. Sheikh anasema katika njia ambayo nilikuwa nimeitaja. Njia aliyoitaja ni ipi? Kwamba kukaa na watu, kuchanganyika na watu na kuhudhuria jumaa zao na sala zao za jamaa, na vile vile katika mikusanyiko yao ya kheri na kushuhudia mambo ya kheri, wa majalisu dhikri, na vile vile vikao vya dhikri pamoja na hao watu, na kuwatembelea wagonjwa na kuhudhuria mazishi. Kadhalika vile vile yule mwenye shida, ikiwa unacho cha kumsaidia mliwaze kwa kumsaidia, na ikiwa huna cha kumsaidia basi maneno mazuri mpatie. Kadhalika kumuongoza yule ambaye alikuwa ni mjinga na mengineyo. Anasema njia hiyo ambayo nilikuwa nimeeleza ndiyo njia ambayo yenye kuchaguliwa, ambayo njia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu yake. Wasairul anbiya, inabaki ya wale manabii salawatullahi wasalamuhu alayhim. Wakadhalika alkhulafa'ur rashidun, na vile vile wale makhalifa wake ambao waongofu wenye kuongoza. Waman ba'dahum min as-sahabati wat-tabi'in, na wale ambao waliokuja baada yao katika masahaba na matabi'in, wote walikuwa wanaishi katika hali hiyo. Waman ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, min ulamai almuslimina wa akhyarihim, katika wanawachuoni wa Kiislamu na katika wale wabora wao. Wao walikuwa ni wenye kuchanganyika na watu katika mchanganyiko ambayo ilikuwa ni mizuri, michanganyiko ambayo ilikuwa ya kheri, michanganyiko ambayo hawapatilizani isipokuwa kwamba akiona ndugu yake ana mapungufu anamfuata, kwa nini unafanya hivi ndugu yangu, hivi usifanye, si sawa. Na yeye kama kweli amefanya atakwambia kwamba samahani katika hili nimelifanya, naomba unisamehe. Lakini ikiwa hajalifanya atakwambia naona kama umemdhania, lakini sio, sijafanya hivyo mimi.
Sijafanya hivyo na kuhakikishia kwamba sijafanya kabisa hilo jambo. Simefahamu? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mtu unatakana uishi katika maisha ya kindoa, unatakana uishi hivyo, katika maisha ya kijamii unatakana uishi hivyo, na katika sehemu ambayo unasoma pia unatakana ndugu yako uishi naye katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Usidhanie dhana ambayo ilikuwa mbaya kumdhania ndugu yako, kwa sababu wakati mmechanganyika pamoja, usifikirie kwamba shetani atakuacha katika hali hiyo au atakuacheni katika hali hiyo ambayo nyinyi mnaishi katika hali ya upendo, katika hali ya kusaidiana, katika hali ya kuvumiliana, katika hali ambayo ya kubebana, mkahakikisha kwamba jambo letu linakwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Shetani hatoachia mwe katika hali hiyo, lazima atakuja atakutilia dhana hizi na zile juu ya ndugu yako, ili sasa uanze kumdhania dhana zilizokuwa mbaya. Huyu ni shetani ambaye anatia tafriki baina almuslimin, anatia sintofahamu baina ya Waislamu, kama ambavyo hadithi ilivyokuja ile, inna shaytana qad yaisa anil musallina fi jazirati al-arab walakinahu fi tahrishi bainahum. Shetani yeye amefanya nini? Amekata tamaa kuhusiana na wale wenye kuswali katika jazira ya Arabu. Maulama wameeleza kwamba pale Maka na Madina namna imani za maswahaba zilivyokuwa zimekita ni kubwa sana, ikawa ni vigumu sana shetani kuweza kufanya kutia, yani kwamba kuweza kwamba wale maswahaba labda waachane na ibada kumwabudia Allah waende katika ibada za kufanya nini, za kumwabudia yeye. Shetani amekushakata tamaa wakati kwamba alikuwa akiabudiwa yeye shetani, lakini yupo fi tahrishi bainahum, kutia chokochoko baina yao, kutia sintofahamu baina yao. Ah, wewe hujamuona yule jamaa yule, ah, alikuwa kadha kadha kadha, yule alikuwa hivi, yule alikuwa vile, yule alikuwa hivi. Huyo ndo nani? Huyo ndo shetani. Kwa hiyo unapochanganyika na watu, fahamu haya lazima tajiri, na yakijiri haya sema kwamba huyu ni shetani ananichezea. Adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo jambo la kuchanganyika na watu ni jambo ambalo lilikuwa limeamrishwa na Uislamu, na ni jambo ambalo kila Muislamu anatakikana kwamba alifahamu na alijue jambo hili na alielewe na afahamu misingi yake jambo hili, vile ambavyo ilivyokuwa imewekwa na vile ambavyo yeye sheria ilivyomtaka kwamba misingi hiyo ashikamane nayo, na akiwa kwamba analifahamu kwa mujibu wa sheria ya Uislamu namna ya kuchanganyika na watu, basi yeye ataweza kujizuilia na maudhi asiwafanyie wengine, na wale wengine yale maudhi ambayo wanayoyafanya kumfanyia yeye atakuwa ni mwenye kusubiri. Inna minan nasi, kwa hakika miongoni mwa watu, man yaishu linafsihi, wako ambao wanoishi linafsihi, kwa ajili ya nafsi yake, wama nafsihi, na pamoja na nafsi yake, la yujibu da'wata wala yajtamiu ma aqaribihi. Kwa maana mtu anaishi kwa ajili ya nafsi yake tu, wama nafsihi, na pamoja na nafsi yake tu, hajibu yeye wito wowote wala hakusanyiki pamoja na jamaa zake wa karibu, hana habari hizo, yeye yuko kivyake vyake, yani hana habari kabisa na mtu. Hili ni jambo ambalo lilokuwa baya sana. Wala yushariku jiranahu, wala hashirikiani na majirani zake, na wala hakutani nao watu hao. La yahumu illa nafsuhu, hakuna ambacho kinachompa umuhimu isipokuwa nafsi yake tu. Hazingatii kwamba shida za wengine, kwamba labda huyu ana shida kadha na huyu ana shida kadha, akaamiliana naye katika kumsaidia ile shida yake, akachanganyika naye katika kuhakikisha kwamba anamuongoza katika njia iliyokuwa ya sawa, lakini yeye hafanyi jambo hilo. Huu ni msiba na ni mtihani ambao ulikuwa mkubwa sana, ambao unaokumba jamii ya Kiislamu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alichanganyika na watu, na ikutoshe wewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa pamoja na makafiri, anapelekwa pale Maka, Muislamu ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, lakini alichanganyika nao wale mpaka akawaathiri wengi wao, wakaachana na zile itikadi ambazo walizokuwa wako nazo, wakaachana na tabia ambazo walizokuwa wako nazo, wakaachana na mifumo ambayo walikuwa wako nayo, wakaachana na hali ambazo walizokuwa wako nazo, wakaelekea katika hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamemuona nayo. Wakaona kwamba hii hali alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ahsanul hal, ndio hali ambayo ilikuwa ni nzuri mno ya sisi kushikamana nayo hali hiyo, na itikadi ambayo alikuwa nayo Mtume ndio itikadi ambayo ilikuwa bora ya sisi kufungamana nayo itikadi hiyo, na tabia ambayo alikuwa nayo Mtume ni tabia ambayo ilikuwa ni nzuri mno ya sisi kujigeza nayo tabia hiyo. Kwa hiyo wakaachana na zile hali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganyika nao watu na akawaathiri, akawatoa katika tabia zao ambazo walizokuwa nazo mbaya, akawaleta katika tabia zilizokuwa nzuri. Kadhalika akawatoa katika hali ambayo ilikuwa mbaya, akawaleta katika hali iliyokuwa nzuri. Kadhalika akawatoa katika itikadi ambayo ilikuwa mbaya, akawaleta katika itikadi iliyokuwa nzuri, itikadi ambayo ilikuwa sahihi. Kadhalika vile vile akawatoa katika ile mifumo ambayo wao walikuwa nayo, akawaleta katika mfumo ambao wa maisha ulikuwa sahihi na namna ambavyo vilivyokuwa vizuri katika namna ya kuchanganyika na watu. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba nao wakajigeza na zile hali na tabia na vile namna ya kuchanganyika ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alikokuwa amechanganyika. Kwa hiyo na wao masahaba wakachukua mfumo ule ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganyika na watu, na wao masahaba wakajifisha mfumo ule, wakawa na wao wanachanganyika na watu, wakashikamana nao. Kwa hiyo ili wewe ufanikiwe katika maisha, ili wewe uwe ni mtu ambaye unapigwa mifano iliyokuwa ni mizuri katika maisha, basi uwe na mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa iko nao katika hali ya kuchanganyika na wengine. Kwa maana mtu asijue kukasirika kwako isipokuwa ajue kukasirika kwako katika haki. Asijue mtu yale mapungufu yako yakoje, pamoja na kwamba kila mwanadamu ana mapungufu yake, ila mtu azue. Kwa maana wewe unapata watu kusema kwamba huyu bana mashallah, huyu bana yani hupati maudhi yake, huyu hupati jambo ambalo la kukasirisha, kwa sababu umechanganyika nao mchanganyiko ambao uliokuwa ni mzuri. Kwa hiyo ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ukiwasoma masahaba, kadhalika ukiwasoma matabina, utakuta hizi hali kwa wao zilikuwa ni nzuri mno za kuchanganyika na watu. Lakini leo sisi mtu anawezekana akachanganyika na wewe kwa maslaha fulani, akachanganyika na wewe kwa maslaha fulani, sio dinan, akachanganyika na wewe kwa maslaha fulani, lakini sio kidini. Sasa huyu ni mtu ambaye si wa sawa, kwa sababu kuchanganyika na watu ni jambo ambalo kila mmoja wetu afungamane nalo, lakini kufungamana nako katika ule utaratibu ambao aliowasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku ndiko kunahesabika kwamba kuchanganyika kuliko kuwa sahihi. Lakini mtu akiacha mfumo ambao aliokuwa ameuasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuishi na watu, katika kuchanganyika nao hawa watu, elewa huyu mtu atakuwa ni muongo katika kuchanganyika kwake na watu, na atakuwa anafanya khiana katika kuchanganyika na watu. Kadhalika hatakuwa mwaminifu katika jambo la kuchanganyika na watu. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal muslima, kwa hakika Muislamu, idha kana mukhalitan nasa, itakapokuwa kwamba yeye ni mwenye kuchanganyika na watu, wayasbiru ala adhahum, na akasubiri juu ya maudhi yao, khairun, Muislamu huyo anakuwa ni bora. Ikawa yeye anachanganyika na watu na akasubiri juu ya maudhi yao, Muislamu huyo anakuwa ni bora, kwa sababu muumini alladhi ambaye yukhalitu nasa, anachanganyika na watu, wayaduuhum ila alkhairi, na akawa anawaita katika khairi, waduuhum ila alislam, na akawa analingania watu katika Uislamu, wayasbiru ala ma yanaluhu min adha fi sabili da'watihim, na akawa yeye anasubiri juu ya yale ambayo anawapata kutokana na maudhi katika njia ya malinganizi yao, wa isali alkhairi ilaihim, na kuipatisha khairi kwa wao, khairun, huyo anayofanya hayo ni bora, min almu'min alladhi, kuliko muumini ambaye yanazilu anin nas, akawa yeye anajitenga na watu, kwa maana akawa hataki kabisa maudhi kidogo tu, yeye tayari amepanic, yeye tayari pressure iko juu, yeye tayari anajitenga na watu, yuko mbali sana na watu. Huyo ni muumini ambaye alikuwa sio bora, akawa anajitenga na watu. Lianna al-awwal, kwa sababu yule wa mwanzo sahibu nafi'i, ni mtu ambaye mwenye manufaa, na manufaa hayo mu'taddin, manufaa ambayo kwamba anakiuka yanakwenda kwa wengine. Wathani, na yule wa pili sahibu nafi khas, ni mtu ambaye ana manufaa yake yeye binafsi, ambaye akawa anajitenga na nani? Akawa anajitenga na watu. Yeye ni muumini, anafanya matendo ya kheri ya kujikurubisha kwa Allah, lakini hasubiri juu ya maudhi ya watu, hana subra juu ya yale maudhi ya watu. Huyu ni muumini ambaye manufaa yako kwake binafsi na hayapo kwa watu wengine. Na huyu mara nyingi sana anaweza akachukuliwa na shetani kwa sababu ya kule kwa yeye kutokuvumilia yale maudhi ya watu. Kwa hiyo famukhalatati nnas, kuchanganyika na watu, ila nashri al-akhlaqi al-hasana, katika jambo la kueneza zile tabia ambazo zilikuwa ni nzuri, walfadhaili, na yale mambo ambayo yalikuwa bora, wa akhadhu al-uswa, na kuchukua kigezo kawa kwamba wewe ndio kigezo kichukua kizuri, au kwa wewe kwamba unazingatia katika ile jamii kwamba hichi hiyo ni kigezo ambacho kwa kizuri, kwamba ni jambo ambalo takiwalo. Lidha jaala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akajalia alkhairiyata liman yukhalitu an-nas, khairi ipo kwa yule ambaye mwenye kuchanganyika na watu, ikawa kwamba iko kwake zaidi, ala alladhi ya'taziluhum, kuliko yule ambaye anajitenga na hao watu. Wadhalika, na hayo, lianna alladhi yukhalitu an-nasa wa yataamalu ma'ahum, kwa sababu yule ambaye anachanganyika na watu na akawa anaamiliana nao, yajidu min albalai wal adha, mtu huyo huwa anakuta mabalaa na maudhi mengi sana, ma la yajiduhu almu'tazil, mambo ambayo hayakuti yule ambaye mwenye kujitenga. Fa inna sabra ala dhalika kana lahu adhimul ajri, basi imekuwa subra juu ya jambo hilo imekuwa ni jambo ambalo lenye ujira ambao ulikuwa ni mkubwa sana, wathawab, na ni malipo ambayo yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo fa mukhalatati nnasi wasabri ala adhahum huwa min babi al-amri bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, jambo la kuchanganyika na watu na kusubiri juu ya maudhi yao, jambo hilo ni katika mlango wa kuamrisha mema na ni katika jambo la kukataza mabaya. La limujarradi almujalasati walmuanasati, sio kwamba mujarradi upeo ikawa kwamba ni kuchanganyika tu na watu, kukaa na watu na kuliwazana na watu, la, Bali kwamba malengo yake hasa kwamba mtu anailea nafsi yake na anaisubirisha nafsi yake na anahakikisha nafsi yake kwamba inavumilia na inashikamana na subra ya hali ya juu. Kwa kufanya kwake vile, ndiyo mtu huyo anakaa katika usawa. Lakini ikawa yeye labda amenyukuliwa kidogo tu, au labda ametokezea mtu akamfanyia maudhi haya kidogo tu, basi anakwenda kombo. Huku siko kuchanganyika na watu ambako kunakotakikana, wala siko ambako kulikokuwa kumeamrishwa. Wewe binafsi vumilia, yani ukandamiza nafsi yako, hakikisha nafsi yako kwamba haileti maudhi kwa watu wengine. Kadhalika vile vile hawa watu wengine ambao wao wanafanya maudhi haya na yale, wewe ikandamize nafsi yako kusubiri juu ya maudhi yao. Kufanya hivyo ndiyo kutakupelekea wewe uwe ni mwenye kufanikiwa, na jambo hilo lina ujira ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Laiti kwamba ungelionyeshwa ujira wake mbele ya Allah, basi ungelikuwa kuna malipo ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Qala Sanaani, amesema al-Imam Sanaani fi Subul Salam, katika kitabu Subul Salam, fihi afdaliyatu, ndani yake kuna ubora, man yukhalitu nasa, ya yule ambaye mwenye kuchanganyika na watu, mukhalatatan, akachanganyika na watu mchanganyiko ambao ya'muruhum fiha bil ma'ruf, akawa yeye katika kuchanganyika na watu akawa anawaamrisha mema. Awe mtu atakapokuwa, lakini akawa anamwamrisha mema yule ambaye anachanganyika naye. Wayanhahum anil munkar, na akawa anawakataza mabaya. Wayuhsinu muamalatahum, na akawa anafanya uzuri wa ule muamala wao. Fa innahu afdal, jambo hilo ndio bora zaidi, min alladhi, au mtu huyo ndio bora zaidi, min alladhi ya'taziluhum, kuliko yule ambaye anojitenga na hao watu, wala yasbiru ala almukhalata, wala hasubiri juu ya kule kuchanganyika na watu. Wal ahwalu takhtalifu, na hali huwa zinatofautiana, enyi ndugu zangu Waislamu, biikhtilafi al-ashkhas wal azman, kwa kutofautiana wale watu na kutofautiana zile zama. Fa idha qudira anna al-insan baina khiyarin, pakikadiriwa kwamba mwanadamu yuko baina ya nini, ya wale watu ambao walikuwa waheri, akakadiriwa yeye imma al-infiradi, ima kwamba ajitenge, wa imma mujalasati ahli su, ima akae na watu ambao walikuwa wabaya. Fala shaka, hakuna shaka, anna al-infirad, kwamba jambo la infirad, kujitenga na watu, afdal, jambo hilo ni bora ikiwa kwamba wale watu ni washari. Yani mtu akawa kwamba yeye anajitenga na watu washari, manake baina mambo mawili, kwamba ikikadiriwa mwanadamu yeye yupo baina ya mambo mawili. Sasa ima katika mambo hayo ajitenge au kwamba akae na watu wa shari, watu wabaya. Ikiwa hakuna watu wa kheri, watu wa shari na wanafanya shari wakati ule, kujitenga kunakuwa ni bora zaidi, na kuwa mbali na watu wale wa shari ni bora zaidi. Ikiwa kwamba labda amewaamrisha ya kheri na amewakataza ya shari, lakini bado wale watu wakawa wamezama katika shari zao na wakawa wanaendelea katika shari zao, basi fala shakka anna al-infirad, hakuna shaka kwamba kujitenga afdal, ndio bora. Qala Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala, wa rubba sarmi jamil khairun min mukhalatati al-mu'dhiya, huenda ikawa kwamba mtu kuwa mbali ni jambo ambalo lilokuwa zuri na ni kheri kuliko jambo la kuchanganyika na watu. Wa amma idha dara al-amru baina mukhalatati an-nas wa naf'ihim wal istifadati minhum ma ihtimali adhahum, ama jambo sasa litakapokuwa kwamba jambo hilo lazunguka pamoja na kuchanganyika na watu na kuwanufaisha wao wale watu, kadhalika vile vile Na kupata faida kutoka kwa wao, ma ihtimali adhahum, pamoja na kuvumilia yale maudhi yao, pamoja na kuvumilia maudhi yao. Wa baina adami mukhalatatihim, na baina ya kukosekana kuchanganyika kwao, wala naf'ihim, wala kuwanufaisha, wala istifada minhum, wala istifadata minhum, wala kupata faida kutoka kwao, wala sabri ala adhahum, wala kutokusubiri juu ya maudhi yao. Famukhalatatuhum ala hadha alwajhi afdal, basi wanasema ahlul ilmi, kuchanganyika na watu, kuchanganyika nao watu wao juu ya njia hii, jambo hilo ni jambo ambalo liko bora. Kuchanganyika nao katika hali hii ni jambo ambalo kwa bora sana, wala shaka, wala hakuna shaka yoyote ile. Waqad yakunu fi ba'd albiladi au alazmani, na huenda ikawa katika baadhi ya miji au zama, alkhittatun afdal, jambo la kuchanganyika ni bora, idha kana alghalibu ala nnasi khairin wa husnul khulq, itakapokuwa kwamba wengi wa watu kwamba ni wa kheri tena wana tabia nzuri. Waqad yakunu fi biladi ukhra yantashiru alfasadu baina an-nas, na huenda ikawa katika mji mwingine kwamba kuna enea ufisadi baina ya watu, wasu'il khulqi, na tabia ambazo zilikuwa mbaya, fatakunu aluzla afdal, kwa hiyo inakuwa kujitenga ni jambo ambalo kwa bora, kwamba wewe unatakana uangalie ile hali kwamba je, watu hawa namna tunavyoishi nao pamoja, tunavyoishi nao pamoja, na mimi nakusudia kuwaletea manufaa na nakusudia kwamba pia kupata faida kutoka kwa wao, na kusubiri juu ya maudhi yao, jambo hili ni bora au kwamba mimi nijitenge kwa sababu yale maudhi yao? Basi unashauriwa kwamba ujitenge, yani ukae nao wale watu, usubiri juu ya maudhi yao, wakati kwamba wewe waleta manufaa kwa wao na wewe wapata faida kutoka kwa wao, na vile vile kwamba panapatikana kwa kweli jambo la kusubiri. Sasa kusubiri kuendelea kuchanganyika nao ni jambo ambalo kwa bora kuliko jambo la kujitenga. Lakini kuna baadhi ya miji ukenda unakuta kwamba hawa watu hawa shari kwa wao ni nyingi sana, na inakuwa ni yenye kuenea shari, na ufisadi unakuwa ni wenye kuenea katika hali tofauti tofauti. Basi jambo la kujitenga na watu wale ni jambo ambalo kwa bora. Kujitenga na watu wale ni jambo ambalo kwa bora, ili zile shari zisije zikakupata wewe. Ndio anasema fatakunu al-uzla afdal, kujitenga kuna kwa ni bora, liman la yaqdiru ala inkari munkar, kwa yule ambaye alokuwa hawezi kuukanya ule munkar, uovu. Unachanganyika na watu, lakini wewe nafsi yako huwezi ukakataza ule uovu, unaona kwamba wewe unyamaze kimya tu, basi kujitenga na wale watu ni bora. Lakini ikiwa kwamba una uwezo wa kukataza ule munkar, basi wewe kuchanganyika nao ni jambo ambalo kwa bora, na uwe ni wenye kuamrisha mema na uwe ni wenye kukataza mabaya, na wala usinyamaze kimya, kwa sababu iko siku na unajua kwamba utakufa, utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pita njia ambazo zilizokuwa ni nzuri, njia ambazo zitakazokuwa hata Allah mwenyewe atakuridhia katika ile njia ambayo unaipita, na isiwe kwamba lengo kuu kwamba ikawa kwamba wewe wakusudia dunia zaidi kuliko akhira, bali iwe lengo kuu ni kukusudia akhira. Anasema wa taghyir, na vile vile kubadilisha ule munkar. Sasa ikiwa mtu hana uwezo, anajua kwamba hawa watu wanafanya shari, lakini hana uwezo wa kukataza na kubadilisha ule munkar, basi al-uzla afdal, kujitenga inakuwa ni bora kwake kuliko kuchanganyika na watu wale ambao walikuwa na shari. Lakini kwa upande mwingine akawa na uwezo wa kukataza na kubadilisha ule munkari, basi achanganyike nao na huku akiwakataza.
Lakini isifahamike kwamba labda watu wanacheza rusha roho au wanakunywa ulevi, sasa ukasema wacha mimi niende pale pale. La, haifai wewe kwenda sehemu ile wala kuingia katika maeneo yale, kwa sababu pale pana munkar na shetani ndio ambaye alikuwa ametawala moja kwa moja. Lakini unamjua ndugu yako kwamba yeye anakuwa anakwenda katika sehemu hizo, anakwenda katika sehemu za ngoma, anakwenda katika sehemu za kupoteza muda. Baadhi ya watu manake huingia katika mipira wakapoteza muda kabisa, wakaingia katika viwanja vya mipira wakaangalia mipira. Faida yake ni nini? Kwamba malakul mauti anakuchukua pale, faida yake ni nini? Sasa wako baadhi ya watu wako katika hali hiyo, yaani yeye tangu alipotoka udogoni ameathirika na mipira, basi mipira imemchukua mpaka amekuwa mkubwa. Kwa hiyo kuikosa anakuwa hawezi. Inacheza mechi fulani na mechi fulani, basi yeye yuko tayari, anagharimika, anatoa pesa, anakwenda kuangalia. Sasa hebu tumuulize swali mtu huyu, malakul mauti akija pale akichukua roho pale, huyu mtu anakuwa amekufa kifo ambacho kwa kizuri au amekufa kifo kilichokuwa kibaya? Na je, jambo lile Allah analiridhia au ni jambo ambalo Allah analikasirikia? Sasa huyu mtu unatakikana kwamba wewe, wakati kwamba ni mtu rafiki yako unaamiliana naye, unatakikana kwamba mnasihi, umtoe katika zile ngoma ambazo alikuwa yuko nazo, na umtoe katika kule kupoteza muda, na umtoe katika yale ambayo alikuwa kunayo, na umlete katika hali ambayo ilikuwa ya sawa. Ndivyo ambavyo inavyokusudiwa. Sio kwamba yeye yupo katika ngoma na wewe ukaenda kujiingiza katika ngoma, la. Au sio kwamba yupo katika sehemu hiyo ya mipira na wewe ukajiingiza katika sehemu hiyo, la. Wala sio kwamba labda yeye yupo katika sehemu ambazo za watu wanafanya mambo ambayo yalikuwa sio mazuri na wewe ukajiingiza katika sehemu hiyo. Hapa kusudiwi hivyo. Kwa hiyo kwa leo inatosha hapo, itakuwa ndio majlisi yetu ya kwanza hiyo. Lakini tukija biidhnillah tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika majlisi ya pili biidhnillah tabaraka wa taala, katika kuchanganyika na watu, sawa ikiwa upo katika sehemu ya kusoma, sawa ikiwa upo katika jamii, sawa ikiwa upo katika sehemu yote, jambo hili halitokukosa. Lazima utakutana na watu na utachanganyika nao. Kwa hiyo huu mchanganyiko, kuchanganyika na watu ni jambo ambalo unatakana ulizingatie katika misingi yake ya Kiislamu na ulijue katika mweko wake ambao Uislamu ulikuwa umeweka. Na hali hii masahaba na ya Mtume na masahaba waliwaathiri watu ambao walikuwa wamekuja na wakaishi zama zile za masahaba, Mtume akiwa yuko hai na baada ya Mtume kufa. Wale watu walikuja baada ya Mtume na masahaba, wale watu walikuja waliathirika na tabia za Mtume na masahaba, bali masahaba wenyewe waliathirika na tabia za Mtume sasa, kwa sababu mchanganyiko wa Mtume ulikuwa hauna mfano wake, ni mzuri mno, hauna mfano wake. Sasa na sisi inatakana kwamba tujigeze na mchanganyiko ule, yani kuchanganyika ambako Mtume sallallahu alaihi alivyochanganyika na watu. Ikutoshe kwamba Mtume amekuja Maka yuko peke yake, anapoa utume yuko peke yake, watu waliokuwa wamechanganyika nao kila mmoja ana itikadi zake, itikadi potofu, ana tabia zake mbaya, ana mambo yake mabaya, ana hali zake mbaya, ana vitu tofauti tofauti, lakini alichanganyika nao na akahakikisha kwamba hali ambazo walizokuwa wako nazo akazitoa katika zile hali mbaya, akazileta katika hali iliyokuwa nzuri, akawatoa katika itikadi iliyokuwa mbaya, akawaleta katika itikadi iliyokuwa sahihi, akawatoa katika tabia iliyokuwa mbaya, akawaleta katika tabia iliyokuwa nzuri. Sasa na sisi inatakana kwamba tuige kuchanganyika ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alikokuwa amekufanya. Wewe unaamiliana na kafiri, labda unachanganyika na kafiri, basi hakikisha kwamba yule unamtoa katika hali ambayo uko nayo unamleta katika hali iliyokuwa nzuri. Au unachanganyika na mtu ambaye ana tabia zilizokuwa mbovu mbaya, basi unahakikisha kwamba unamtoa katika tabia aliyokuwa nayo unamleta katika tabia iliyokuwa nzuri. Mfano wa mwisho Ambao tunafungia darsa ambao tushamaliza. Mfano huu upo katika jamii yetu, katika mazingira yetu, katika hali ambayo sisi tunaishi. Kuna mwanamke mmoja ambaye yeye alikuja kuposwa. Sasa katika kuposwa akafuatilia yule mwanamme, akakuta kwamba tabia zake ni nzuri, tabia zake kwamba ni njema na vitu kama hivyo. Watu walimdanganya kifupi kwamba tabia zake zilikuwa nzuri na vitu kama hivyo. Lakini sasa wale upande wa mwanamume wakafuatilia zile tabia za yule mwanamke, wakazikuta tabia ni nzuri mno sana. Sasa kumbe yule mwanamume alikuwa ni mlevi, alikuwa haswali, alikuwa na tabia mbaya sana. Lakini ndio tayari posa ishafanya ishatolewa, yani kwamba mahari yashatolewa. Wale wa jamaa zake wakaona sisi, wale jamaa mwanamume wakaona sisi tutakwenda kujiaibisha. Yule mwanamke ana tabia zake, yule mwanamke ni mtu ambaye asiende kuharibiwa, bora tufunge safari tumwendee yule mwanamke, tukamweleze zile hali na tumnasihi, bora akatae kuolewa na huyu mtu kwa sababu tabia zake sio nzuri, mlevi, haswali na mambo mengineyo. Basi wakatoka wale wakenda kwa nani? Kwa yule mwanamke kwao. Kwa bahati wakakutana naye pamoja na familia, wakakaa nayo ile familia, wakaieleza. Wale wazee wakasema sisi tunamsikiliza huyu hapa kwa sababu huyu mwenyewe ndo anaenda kukaa naye. Kaambia mazali shafika hapo, mimi naona na watu mshawalika harusi wengine, na nyinyi pia mshawalika watu harusi, kwa hiyo wache jambo, tutawakal kwa Allah. Basi akatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaingia katika nini? Katika ndoa. Mwelewe, lakini mwanamume alikuwa nani? Alikuwa mlevi. Kisha alikuwa afanye nini? Aswali. Bila shaka zikipatikana sifa hizo, elewa kwamba kuna sifa nyingine nyingi zitakuwa zipo kwa mtu kama huyu. Basi akaanza kumlingania, ndo kachanganyika naye, maana ndo yuko naye, kachanganyika naye. Kwa hiyo akaanza kumlingania jambo la kuswali, akapambana naye. Mwanamke huyo anapambana na nani? Na mume wake. Bahati Allah akampa taufiki, mume akaanza kuswali. Akapambana naye jambo la ulevi, Allah akampa taufiki, ule ulevi akaacha. Akamnasihi darsa na hivi na hivi, akawa kwamba ni mtu ambaye anahudhuria madarasa. Basi akamweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri sana. Sasa ikatokezea wale familia ya mwanamume wakampenda sana yule. Wengine anakuwa ni wifi yao, wengine anakuwa ni shemegi yao, wengine anakuwa kwamba ni mkwe wao. Wakampenda mno, kwa maana ameweza kukaa naye yule mwanamume ambao wao walishindwa kumbadilisha, lakini yule mwanamke aliweza kumbadilisha. Alichanganyika naye akahakikisha kwamba huyu haniathiri mimi na muathiri yeye. Lakini je, swali, akija mwanamume wa sampuli kama hiyo itafaa kukubali tu moja kwa moja? Hiyo kazi ya nyumbani. Tukija inshallah tutakuja kuulizana. Subhanaka.